Kuta madawati hayajatosha. Nataka kazi yako ya kwanza kwenda kumsimamisha huyo mkurugenzi leo wa Geita. Ndio kazi ya kwanza ukaanze nayo, na utume watu wafanye uchunguzi matumizi ya ovyo ya namna hiyo. Hamwezi mkapata fedha, badala ya kwenda kununua madawati unakwenda kununua gari la kutembelea lenye thamani kubwa. Kwenye taratibu za utumishi zinazungumza kila level na magari gani. RC wa Geita hana gari hilo alilokuwa nalo mkurugenzi, wakati fedha zimetolewa kwa ajili ya kupeleka huduma kwa wananchi.
BMG pamoja daima.
Kwa hiyo ninawaomba ndani ya serikali tukajitahidi sana kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa, lakini tukiwa tunazingatia siri na maadili yetu tulionayo. Katika wizara zote zilizopo, kila wizara ina umuhimu wake. Hakuna wizara ndogo wala wizara kubwa. Zote ni muhimu kwa sababu zote zimeguswa kwenye ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Kwa hiyo ninawapongeza sana wote, lakini kachapeni kazi. Mkamtangulize Mungu, mkawatumikie Watanzania kwa huruma na upendo mkubwa, na mimi najua mtafanya makubwa sana. Lingine ambalo mnatakiwa mkalifanye ni kuzingatia maadili, hasa maadili yetu ya Watanzania. Maadili mkayazingatie. Najua Mheshimiwa Waziri Mkuu mtakutana naye leo kwenye baraza la kazi, atafafanua mengi ambayo mnatakiwa kufanya. Lakini kiukweli mimi nimefurahi, nimewateua ninyi, nimewateua kwa moyo mwema kabisa, na kila mmoja alijitahidi kufanya kwa wajibu wake, na wale wapya tumeangalia rekodi zao, wamefanya kazi. Na mwaka huu tumeleta mpaka mtu wa kutoka Mafia, kwa sababu kisiwa cha Mafia kimekaa bila hata mteuliwa yoyote. Tukamchukua Bwana Kipanga, nafikiri Omar, ili akawe naibu waziri kule, ili akaiwakilishe vizuri serikali katika masuala mbalimbali yaliyoko kule. Tumeangalia katika mikoa yote, angalau pawepo na attachment ya mtu. Tunajua tuna mikoa 20 na kitu, tusingeweza kuwa na mawaziri 26, lakini tumeangalia na tumeangalia sana masuala ya qualifications na geographical position ya kila eneo, na ndio maana utamuona waziri wa mifugo tumempeleka aliyekuwa kamishna wa bajeti, mwenyekiti wa bajeti. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tumekunyang'anya mtu mmoja huko na tutakuwa tunakunyang'anya hivyo hivyo, ili kusudi wanatoka kwenye maeneo ya wafugaji, pamoja na Kekuru naye anatoka kwa wafugaji. Tukaone sasa sekta ya wafugaji na wavuvi inavyoendelezwa. Tumemchukua Mama Ummy Mwalimu, mama wa corona, alifanya kazi nzuri sana kwenye Wizara ya Afya, lakini tukaona kwenye ofisi ya makamu wa rais pana regarega. Juzi tumeshika zaidi ya magari 7, 8 yanasomba vyuma chakavu. Vinaitwa chakavu, lakini ni vyuma ambavyo vinajenga standard gauge pamoja na narrow gauge yetu iliyopo. Vinachukuliwa, vinapita, vinakuja kutengenezwa nondo. Na baadhi ya washiriki, si vizuri kusema sana, lakini palikuwepo na polisi wachache, akiwepo mkuu wa kituo cha Mlandizi pamoja na OCD na watendaji wake. Nilishasema waondolewe.
I hope IGP imeshawatoa mara moja. Kwa hiyo mnaweza mkaona tunatumia trilioni 7 point something za Watanzania kujenga hiyo reli, halafu panakuwepo Watanzania wengine wanasomba hizi kwa ajili ya fedha kidogo ili kusudi waje wauze kwenye viwanda vya nondo. Na ndio maana nikasema huku haya yalitakiwa yafuatiliwe vizuri. Ndio maana nimemchukua Mama Umi mwalimu akadili nao pamoja na Mwita Chacha kule mwenye amri za Kikurya akafanye huku, ili mazuri kwenye ofisi haya yakafanikiwe. Kila mahali nimempeleka mtu kulingana na mahali pake, kila mahali. Kwa hiyo unakuta kwenye utalii Dr. Ndumbaro ukafanye kazi kweli, ukaitumie hiyo sheria yako katika kuhakikisha tunapata pesa. Sio kila siku unachukua ndege za TANAPA na kwenda kustarehe huko. Tunataka kazi. Wizara ya Ardhi tunataka pawe na reforms, ndio maana tumewarudisha wote, ili mkikosea wote mtaondoka wote. Ndio maana katika wizara ambayo wamerudi wote ni Wizara ya Ardhi, waziri na naibu waziri wote mmerudi. Sasa kasimamieni ile sekta ya ardhi kamove. Mazuruma hivi watu panakuwa na double allocation, haifai. Kwa Wizara ya Elimu tumemrudisha Ndalichako, tukamleta na mtu mwingine nafikiri nani? Kipanga huyo. Tunataka reforms vizuri kwenye Wizara ya Elimu. Na kwenye hili nataka mkaanzishe historia yetu, somo la historia liwe compulsory na ifundishwe historia ya Tanzania. Tumesoma mno historia za mbali huko, Mwanamtapa, Othman Dan Fodio na kadhalika, the Mali Empire. Tunataka watoto wetu wafundishwe historia ya Tanzania, na hiyo ndiyo itasaidia kujenga uzalendo. Watanzania wajue walikotoka, kwa sababu saa nyingine Watanzania vijana wetu hawajui historia ya nchi yetu, hawajui mapambano ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere alivyoleta uhuru, hawajui reforms ambazo zimefanyika katika nchi hii, hawajui steps mbalimbali ambazo zimefanyika. Na ndiyo maana inaweza saa nyingine kuwa rahisi, unamuona anatumwa kiongozi wa ambaye yuko planted na watu wengine, yeye kwake ni salama tu. Taifa kama la Tanzania haliwezi likapendwa wakati lina rasilimali za kutosha. Mkishakuwa matajiri, mmeshakuwa maadui na watu wanaotaka utajiri wenu. Sasa inawezekana masomo haya kama historia yanaweza kusaidia kujua jinsi wageni walivyokuja huku na wakawadanganya wazee wetu wakina Carl Peters kwenye mwaka 1880 na kitu, na baadaye wakaifanya nchi yetu ikawa koloni. Wakijua historia itasaidia. Sijasema mkafundisha historia tu, fundisheni na masomo mengine na sayansi pia, kwa sababu dunia ya leo ni ya sayansi na masomo yote, lakini historia inawezekana ni wakati umefika wa kuifanya iwe compulsory kama Kiswahili. TAMISEMI kuna challenge nyingi, hasa katika matumizi mabaya ya fedha. Kuzunguka Jafu umefanya vizuri sana, Lakini kwenye kudhibiti fedha bado. Na nilifikiria sana kukurudisha au kutokukurudisha hapo. Nataka niseme ukweli tuelewane. Kwa hiyo hili la matumizi ni baya. Unamkuta mkurugenzi ananunua gari la milioni 400 na kitu. Fedha tumehangaika nazo kuzipata za CSR. Wananchi watoto wanachangishwa. Unakuta madawati hayajatosha. Nataka kazi yako ya kwanza kwenda kumsimamisha huyo mkurugenzi leo wa Geita. Ndio kazi ya kwanza ukaanze nayo. Na utume watu wafanye uchunguzi matumizi ya ovyo ya namna hiyo. Hamwezi mkapata fedha, badala ya kwenda kununua madawati unakwenda kununua gari la kutembelea lenye thamani kubwa. Kwenye taratibu za utumishi zinazungumza kila level na magari gani. RC wa Geita hana gari hilo alilokuwa nalo mkurugenzi, wakati fedha zimetolewa kwa ajili ya kupeleka huduma kwa wananchi. Sasa mambo kama hayo ni vyema yakashughulikiwe vizuri.
BMG pamoja daima.